Tulisosania kwa shilingi ngapi? Shilingi 300.
Mhm.
Ikawa mimi ndio nimekula, mimi ndio nimekula, mimi ndio nimekula, yeye ndiye amekula, mimi ndio nimekula, yeye ndiye amekula. Na kale unajua nimekula kwa hoteli, ukiniangalia macho ni hivi. Jamaa yangu sasa nilimkata tu cross one. Haya kwanza alinipiga kofi. Mimi nikarudia nikamkata, akaamka akanitupa ingine, nikamkata sasa hapo.
Mhm.
Hapo ndio aliruka juu kuanguka chini, nikaona makocho. Watu wakatanyika wakasema huyu jamaa amenyamaza, huyu jamaa amenyamaza. Ikawa ni serious. Kushika kwa jamaa kweli. Amenyamaza hapo na hapo ndio walinichukua tu hapo moja kwa moja mpaka kwa polisi, huyu jamaa amepiga mtu na amenyamaza. Hao wote walinikeuka wakasema mimi ni muuaji. Akasema huyu jamaa ni muuaji. Hata sasa nikienda nikaa na familia yetu. Wanaanzanga tu sasa kuongea sasa Kiluhya sasa. Ayo ino mwirasi. Jamaa ino kero mundu ase huyu jamaa muogope. Sasa mimi sasa nikienda nyumbani watu wananiogopa.
Mpaka wa leo.
Mpaka wa leo hata majirani. Nitaishi lakini naishi kwa watu kuniogopa. Ikaa mbaya, pesa jela ni marufuku. Kila kitu ni marufuku, kupatikana ukali kubwa ni marufuku, kupatikana mboga mzuri ni marufuku.
Kukula vizuri jela ni marufuku.
Ni marufuku wa.
Hello guys, welcome back again to Ituge TV. My name is Mtoto wa Sonko for those of you who don't know me. And this is yet another My Life in Prison episode. Today we have a friend of mine by the name Baraza. He has been in prison for manslaughter. No further ado, Chino introduce my bro. Bro. Hey, habari ya daddy?
Safi sana.
Uko fresh?
Niko fresh.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Uko fiti kabisa.
Kabisa.
Manze, karibu sana. Hapa ni Ituge TV. The guys back at home. Wenye tutazama watazamaji wanaitwa Ituge Family.
Ituke family.
Yeah, Ituge Family. Ituge inamaanisha pila.
Oh.
Ituge ni jina ya huko kwetu huko.
Ya huko huko kwenyu huko. Pila.
Huko Kiambu huko inamaanisha pila. Na pila na Kiluhya inamaanisha nini?
Pila.
Pila kitu ya kushikilia.
Oh, hizo za kushikilia nyumba. Pillars. Hizi pillars hizi.
Eh.
Oh, Enjeko.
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 So karibu to Enjeko TV.
Yaani kwa Kiluhya Enjeko TV.
Enjeko TV.
Ama watasema sinema.
Sinema.
Kwa sababu TV si ni Kiswahili. Na kwa Kiluhya
TV ni Kizungu.
TV ni Kizungu. Sasa kwa Kiluhya sijui TV ni sinema, sinema. Ama? Sinema.
Ni sinema.
Enjeko sinema.
Enjeko sinema. Enjeko sinema.
Sinema.
Ah, okay. So karibu sana. Ningependa uchukue hii fursa wasalimie, waambie ni nani, umetoka wapi, na tutaenda tukizidi tukijuananga kweli.
Mimi napenda kuwasalimia wote wanaonitazama kwa saa hizi. Kwa majina yangu ni Andrew Baraza.
Andrew Baraza. Umetoka wapi bro?
Mimi nyumbani ni uko Endebess, lakini kazi na hustle hapa Kiminini.
Kiminini. Umezaliwa Endebess. Ulizaliwa mwaka gani and how was life your time?
Nimezaliwa 1986.
Maisha ilikuwa vipi huko?
Maisha nikiwa mdogo yalikuwa mazuri. Nilianza kuona maisha magumu wakati nilitahiriwa.
Kwani kuliendaje?
Si wazazi wakaniacha sasa wakasema sasa ati nikishatahiriwa mimi ni mwanaume na nianze kujipanga.
Wakakwambia wewe ni mwanaume.
Hapo ndio nitokea chondoni hivi na nikaanza training ya kupika maandazi.
So ulienda shule?
Shule sikuenda.
Hata siku hata moja?
Sasa yenye nilienda nitaenda baby class. Nikatoka hapo nikamalizia class 2. Maisha hapo ikakuwa ngumu sasa, unajua wazazi walikuwa wametengana. Mama ako kivyake, baba kivyake. Sasa mimi nikaanza hapo kwa maisha yangu. Hata hii kazi ya kupika hizi hata mimi nilienda shule. Mimi nilikuwa nafunzwa na wenye nafanya nao kazi.
So uliajiliwa immediately after class 2?
After class 2 niliishi nyumbani kwanza ndio nifike umri wa kutahiriwa sasa. Wakati nitahiriwa tu mwaka wa 2000. Hiyo 2000 tu yenyewe kutoka Chondoni hivi mwezi wa 12. Januari nilikuwa nimeenda kama nimeenda kwa hoteli. Sasa si shule.
Nikaanza kwa hoteli kazi ya kwenda maji, kuosha vyombo, kusaidia Sonko kupasua kuni. Hapo ndio nilikuwa najifunza kazi na kupika.
Mm. Mhm.
Kaendelea hivyo mpaka venye nikuja nikakumbana na visanga mbalimbali.
Okay. So tangu utairiwe ulikuwanga tu unapiga kazi kwa hoteli.
Kwa hoteli.
So ulijipataje kwa kisanga?
Kwa kisanga nilisozana na mwenzangu.
Mm.
Hapo ilikuwa mambo na kufuta hii sigara hii. Nilikuwa nimeanza hata kufuta.
Mhm.
Na mambo ya kucheza pool.
Mm.
Tulisosania kwa shilingi ngapi? Shilingi 300.
Mhm.
Ikawa mimi ndio nimekula, mimi ndio nimekula, mimi ndio nimekula, yeye ndiye amekula, mimi ndio nimekula, yeye ndiye amekula. Wakati unajua nimekula kwa hoteli, ukiniangalia macho ni hivi. Jamaa yangu sasa nilimkata tu cross one. Haya kwanza alinipiga kofi. Mimi nikarudia nikamkata, akaamka akanitupa ingine, nikamkata sasa hapo.
Mhm.
Hapo ndio aliruka juu kuanguka chini, nikaona makocho. Watu wakatawanyika wakasema huyu jamaa amenyamaza, huyu jamaa amenyamaza. Ikawa ni serious. Kushika kwa jamaa kweli. Amenyamaza hapo na hapo ndio walinichukua tu hapo moja kwa moja mpaka kwa polisi, huyu jamaa amepiga mtu na amenyamaza. Tunajua kwetu sasa huko polisi si mbali. Ukiwa kwa hoteli ilikuwa nafanya ni kama hapa na kwa polisi ni kama kwa hiyo nyumba.
Mhm.
Sasa walinisindikisha tu. Na mimi mwenyewe nikaenda ni kama yani sinako wasiwasi. Hapo ndio nilijua kumbe niko na kesi ya kuua. Kali nifika station. Nifikisha hapo nikakaa hapo wiki moja Kimondo hapo. Wakanitoa wakanipeleka Endebess.
Mhm.
Kufika Endebess siku mbili Kitale pia uchunguzi inafanyika. Wakaanza tu uchunguzi inaenda kufanyika, uchunguzi inaenda kufanyika, wakanifikisha Kitale. Hivi ndio walinipeleka Kitale prison. Nikakaa rumande sasa nikiwa nafanyanga kesi, sababu si kuwa mimi naendelea tu kusema tu mimi sijui. Na najua sasa nilikuwa sijui kufanya kesi. Wakinioji mimi nasema tu mimi sijui kama nilimpiga akakufa, sijui ni nini ilifanyika. Walinipeleka hivyo na kesi mpaka nikakaa miaka ngapi? Miaka 4 na miezi 3.
Hapo rumande. Mhm.
Sasa hapo ndio walikuja wakaniambia sasa wamenifunga na kesi ya kuua bila kujua.
Okay.
Kwa sababu tulikuwa tunahojiwa na mambo ya profession tena. Kama ripoti yako ni mzuri, wenyewe ndio wanaangalia. Sasa wakati walinihoji, ndio wakuja wakaniambia tumefanya uchunguzi, hii kisanga ilikuwa ni wa harakati ya wewe na kujitetea.
Mm.
Mwenzako akufa kibahati mbaya. Kwa hiyo usione mbaya wakati unahukumiwa miaka yako gerezani. Nikafungwa tu miaka yangu 5 nikaongeza kwa rumandisi nikawa nimekaa 10 years.
We. So venye ulijipeleka police station, nini iliendelea after hapo? Kulienda aje after hapo?
Simi wazazi walisema tu sasa mimi nimekuwa muuaji nini, nimeanza kuvuta bangi, pombe nini na sijakuwa chatumia vitu. Ilikuwa ni mambo ya change kutaiana kwa pool. Sasa watu wakaanza kunikwaya kwaya, oh huyu jamaa ameua mwenzake, huyu jamaa apelekwe sijui jela. Hata polisi walikuwa wanasema huyu jamaa msimpeleke haraka.
Mm.
Si ati alichukua silaha akaua mtu.
We.
Huyu alikuwa anajitetea. Ni ile mambo ya vita kuangukana mkono na ni mkono iliyo si silaha.
Mm.
Hata hivi ndio walinipeleka kanisuia suia hapo polisi hapo. Kakaa hapo wiki yangu kadhaa basi. Kanipeleka station nyingine, kutoka hapo kanipeleka mpaka hii ya Kitale alinifikisha. Katoka ya Kitale nikaingia prison. Huko sasa ndio nilisafia mpaka venye nirudi nyumbani.
Police station ulikaa siku ngapi?
Huko juu nilikaa siku 3.
Uko kwenye uko juu.
Mlimani sasa.
Mhm.
Nikashuka sasa Endebess kwenyewe.
Mhm.
Nikakaa wiki bado vitu inavurutana, wanafanya uchunguzi, jamaa alikufaje sijui nini.
Mm.
Hiyo wiki kuisha wakaona huko sasa nimechoka sana, wakanileta Kitale.
Kitale police station.
Kitale police station nikaa tu siku 2 basi kesho yake wakanipeleka kotini, kutoka kotini nikaenda prison.
Mm. So venye ulikaa police station, familia ilikuwa inakufuatilia, familia yako
Familia yangu ilikuwa inanifuatilia. Yaani kunifuatilia mpaka venye nilitoka.
mpaka venye ulitoka?
Wako nifuatilia.
Na mlikuwa mnaishi na mama aje?
Mama wakati aliachana na baba yangu, yeye alikuwa anaishi kwao na mimi naishi kwetu.
Kwenyu wapi? Kwa baba sasa. Mhm.
So unajua kwa baba na kwa kina mama si mbali.
Mm.
Ukiwa hata Kimondo hapo niende si mbali, ni kama utoka hapa hivi na Lions.
Okay. Mhm.
Hata mimi nimeishingi na mzee sana. Na nikaa hata kuishi na mzee mimi mwenyewe najiasolia alafu nitakuja nyumbani.
Mhm.
Naenda jiasolia nitakuja nyumbani. Hata mimi nilijiasolia nikajenga nyumba yangu mimi mwenyewe.
Mm.
Nilianza kufanya tena after kufanya kazi ya hoteli. Nilikuwa nafanya kazi ya hoteli kama wiki moja, ingine inaenda kwa store kufanya kazi ya mahindi.
Nilianza kubeba kunia nikiwa na 15 years.
Gunia mahindi.
90.
Eh.
Nilikuwa natembea na mahindi mpaka nikafupika sana. Sasa hata nimerefuka.
Sasa umerefuka.
Mimi nilianza kubeba mahindi na 15 years. Mwili yangu ikapatilika, yani ikakuwa tena mzito sana. Ikawa hata nikienda ati niende kuchota maji kwa mfereji, naenda na 20 lita 3. Nashika huku moja huku moja moja nauma na meno. Yaani kiinua hivi sisikii kama nimeinua. Nilifanya kazi mpaka mwili ikakuwa tu mzito sana.
Mm.
Lakini sasa nikaona mahali hii kazi ngumu ngumu ya kwenda kuinua magunia sijui nini nipige kware. Hii ni ngumu sana bana, angalau pesa yake inakuja na ishikiki. Acha mimi nifanye hoteli.
Mm.
Hata kama ni pesa kidogo bana, lakini nashibako kidogo na wakako. Mimi bora nilipe rent.
Mm.
Ya huko mbele Mungu mwenyewe atajua.
Haya. So dadi venye alifikiwa na story ya kwamba umeshikwa, dadi juu umeniambia mama hakukufuatilia, dadi alikufuatilia?
Hakuna mtu yeyote alinifuatilia.
Walisema aje
Hao wote walinikeuka wakasema mimi ni muuaji. Akasema huyu jamaa ni muuaji. Hata sasa nikienda nikaa na familia yetu. Wanaanzanga tu sasa kuongea sasa Kiluhya sasa. Ayo ino mwirasi. Jamaa ino kero mundu ase huyu jamaa muogope. Sasa mimi sasa nikienda nyumbani watu wananiogopa.
mpaka wale
Mpaka wa leo hata majirani. Nitaishi lakini naishi kwa watu kuniogopa.
hawatakai stori zako?
Stori zangu hataki, ndio naona nilijitenga na hao nyumbani huko, lakini mimi nakaa huko.
Mm.
Lakini hata sasa hivi wananitamata, sasa hivi simu wananipigianga. Au uonekani nyumbani sio nini?
Mm.
Kwa ile heshima walinionyesha nikitoka huko, mimi na nilisema acha mimi nani nijipange maisha yangu.
When? Wow.
Kwa sababu walinitupa.
Mm.
Wakaanza kuniita ati mimi ni mtu mbaya, mimi ni muuaji. Wakati hata nikikunywa niko na morali tena pale nataka kwenda kukunywa. Nikienda kukaa kwa kilabu kwa changa mahali. Nasikianga tu achana na wewe jamaa bana. Wewe jamaa ni muuaji bana. Huyo jamaa bana hata ukikaa naye dakika mbili anaweza akakugeuka. Sasa marafiki wakaanza kunisonga.
So ndio sasa
Wakiniangalia, unaona mtu akikuangalia macho sasa ya kuogopa ogopa. Unajua una amani.
Mm.
Mimi ilibidi nipige network, akasema wapi penye nitakaa vizuri Kimini. Penye nichezeti Kimini. Mimi naona maisha iko tu sawa tu hata huko juu sitaki.
Police station ilikuwa aje? Kuishi hapo police station?
Police station walikuwa wanatafuta amani. Hiyo jamii yangu na jamii ya yule
Mm.
walikuwa wanaomba waelewane hii mambo iishie nyumbani, kwa sababu ilikuwa ni kitendo yenye mimi sikujua.
Mm.
Kwa sababu walisema tu kama ni mimi, wakati tulikuwa tunapigana, kama ingelikuwa ni mimi alinipiga nikaanguka, singelikuwa ni yeye amechukuliwa hatua.
Mm.
Sasa ikawa tuombane msamaha. Lakini watu yangu nao ile kitu walikuwa wanawaitisha, walisema hiyo acha akae tu jamaa aende.
Walikuwa wanaitisha how much?
Walikuwa wanasema wanataka shilingi 500,000.
Huh?
Walikuwa wanataka shilingi 500,000. Sasa nyumbani wakapiga hesabu ati kuuza shamba. Si waje huyu jamaa aenda aishi tu atakuja. Hata wakimfunga life ataishi ataku.
Anakuja.
Sasa hiyo bana mimi niko na sweat bana. Niko nasikianga tu ati kuna kifungo kinaitwanga life, kuna kifungo kinaitwanga kunyongwa. Mtu mwenye ameua ananyongwa ama afungwe life na sijui. Huku msamaha imekatalika. Ile serikali inaitisha na malalamishi. Hawa wanasema heri huyo jamaa aende. Sisi hivi sasa ndio nilianza kusonga. Station pate ingine, station pate ingine. Kufika huko chini hiyo mtu yote tena kukaa huko chini. Ilikuwa ni mtu wa kungoja msamaha. Hiyo msamaha venye ilikatalika. Hapo na hapo profesa sasa unajua ametokeza tokezea na kuoji ndio uende kotini. Wakati walikuwa wanatuhoji hapo basi. Mimi nikasema ukweli yangu yote. Na kweli kufuatilia kwenda paka huko nyumbani. Wakapata ukweli yangu yote ni jamii imekataa kunisaidia kutoa hiyo pesa.
Mm.
Na nikaamua kunifunga kwa kufanya makosa bila kujua.
So venye ulifika Kitale walikupeleka kotini wapi?
Hapa Kitale.
Mhm. Kufika kotini kuliendaje? Ukasomewa plea?
Nilisomewa, nikakubali mashtaka.
Mhm.
Kafika mahali pa kujitetea nikajitetea. Wakanihukumu. Hiyo miaka walinifunga bila fine.
Walikufunga miaka mingapi?
Si walinifunga 10 years bila fine. Yaani ni 5 years bila fine. Kasema sasa walikuwa wamejua tu hata wakinifunga na fine. Ripoti imeandikwa huyu jamaa hakuna usaidizi kwa nyumbani. Si professional walienda mpaka nyumbani.
Mm.
Wakataka kujua huyu jamaa walikuwa wanataka kusameheana. Iliendaje? Wakapata huku nyumbani Shamba ni eka 2 na familia yenye iko hapa ni kama watu 20.
We.
Sasa mkisema ati milioni sijui ngapi, hapa hakuna kitu hapa. Heri huyo jamaa aenda afungwe atarudi, ama akikufa tutamzika hapo.
Tarudi. Kai.
Tukaenda nikaenda nikiwa suluhu.
Suluhu yao.
Nimejiweka suluhu.
Umeishi remand hapa Kitale Prison miaka 4 na nusu. Siku yako ya kwanza kuingia remand ilikuwaje?
Hiyo siku ilikuwa mkeni sana kwangu, hata nilikuwa sijawahi ingia huko. Lakini niliingia siku ya kwanza nikaona watu wengi sana. Uwanja ni kidogo, lakini imepepa watu wenye wasomeka kama watu 2000 na kitu. Na hiyo ni uwanja tu. Hiyo siku ya kwanza nikafika na wakaniambia, nikainama hivi chini. Kuna lugha ilikuwa inasemanga ati kapa. Kumbe kapa ni kuinama na usikalie kisikino. Unainama ni kama ni kama unataka kuchimba kile umechuchumaa tu.
Umechuchumaa tu.
Ndio kupange tena wakuite tena machina tena utambo utoka hapo uingie kwa compound. Kwa hiyo keti kuna keti chini tatu, keti mbili hapo. Kitambo toka hapo umeinama karibu mara tatu. Hiyo kukapa hiyo. Nilipoingia huko akaniuliza kama mimi ni Mkristo au Muislamu. Wanakupanga nyumba yenye venye umesema kama ni Mkristo kwa Kristo, kama ni Muislamu ingia kwa Waislamu. Kwa niliingia huko maisha wakati hiyo ilikuwa ngumu bana. Hiyo 012 hiyo. Chawa ilikuwa chela. Chawa iliniuma mimi mwenyewe kwanza kwa paka nikalia nikaita Mungu shuka tu, nasemanga tu Paulo na Sila milango ilifunguka. Fungua tu mimi nipite ama nitokee tu kwa mawingu juu. Kwa sababu kuta yenye iko hapo miti mrefu naiona hapo juu peke yake. Sasa hakuna penye utawasema acha nione rafiki. Mungu tu nichukue niende hivi. Lakini ikuwezekana. Nakwambia chawa iliniuma. Nikikumbuka kitendo. Mimi hata sasa nikikosana na wewe hata kama niko na nguvu kuliko heri niite tu ni fala tu anaacha mimi nichikate. Lakini nimechoka nimefanya. Niliona watu wenye nguvu huko chini. Hapo nje wako wanapiga watu sana, lakini ukifika huko nguvu yako ni sumoni. Hakuna kenye itakusaidia. Vijana wako kwa wadogo bana, sijui ni 20 years. Ukionyesha hiyo misuli yako wanakufungua mpaka kisirani inaisha bana.
Kukupiga.
Kukupiga vijana 20 years. Hata wengine sijui ni 18 walipata kazi kwa serikali mapema. Lakini wakiambiwa wewe ndio kifua sana, wanakuja tu hizi sasa kwa kotenge huko kwanza. Watakupiga, hakuna kitu utainua. Hapo mimi nilichanukia hapo. Nikaona hata kumbe hapa kuna inji nyingine inaitwanga ati inji ya saba, kumbe ni hapa. Tunasema ati Cairo Misri, kumbe ni ya. Ukiangalia kwa mlango hapo imeandikwa kurekebisha na haki. Penye niligundua tu ati hapa ni kurekebisha na haki. Nikasema basi kumbe hata mimi sina nguvu. Mimi ni mtu mzuri, naweza fanya maisha yangu ikuwe mazuri kwa sababu ya kurekebisha na haki.
Kurekebishwa na haki inamaanisha nini?
So ukiwa na hiyo nguvu yako mingi wanakupiga piga na unatulia. Kama wewe ni mtu ya kusumbua, kama unakuanga mwizi mwizi huko anakufunza, kama unakuanga pengine mchambazi ama wa shughuli zako si za maana sana. Ama hata kama watu kuna defilement mingi huko. Watu wengi wamejaa jela ni watu ya wasichana, watu ya defilement na raping. Huko ndio wamejaa. Sasa kama uko tuna akili ukisoma hapo kwa mlango wakati uko unaingia ati kurekebisha na haki. Ukitoka hiyo jela hutawahi rudi tena. Hautawahi sifika ati oh anarudi rutingi jela, huyu kijana kwa hii area saa hii ni mtu. Huyo ni mtu mazoea yake. Lakini tu mtu akili akisoma hapo juu wakati anaingia. Ukitoka huwezi soma hapo tena.
Ni changamoto gani ulipatana nazo huko
Yes. Mimi nilipatana na changamoto nyingine ngumu ngumu bana. Kukula ilikuwa ni shida,
hapo remand?
kuoka ni shida, kulala ni shida. Ukisozana na mwenzako hivi kidogo, ule mfungwa sasa kwa mfungwa. Ukisozana tu hivi na mfungwa kidogo, amefungwa tu kitu kama 20 years. Hapa ameshikwa tu huko inaitwa condemn na akatoka tu kwamba usiwahi sozana na wewe mtu. Ni watu mwingine akapiga mwingine tena kurosi hapa. Akakufa nikiona ni chela. Akamchukulia tena hatua na ni chela. Nikaona mwingine tena akatunga mwingine kisu kwa pafu hapa hivi. Amechonga tu kichiko amenoa. Akamkata mara hivi, mara ikatoka tena nikaona.
Hapo hapo ndani.
Mimi niko jela eh. Na mimi niko jela. Mimi nilijitenga na vitu mingi bana. Siku ingine tena mimi na wapishi wakanipea kwa pesa niwawekee. Hiyo ilikuwa ati sijui search inaingia jela.
Wapishi wako na pesa wakanipea 15,000 nikaweka. Na wakati hiyo sasa nimekaribia kutoka, nimepakisha kama miezi 8.
Ufungwe sasa.
Sasa niko naongea na nikiwa kwa kifungo sasa. Sasa kwa ndani mimi walikuwa wameniweka kama kilina ya wapishi, kwa wakati nilikuwa nimefungwa. Wapishi nao wakachanganyikiwa wakanipea kwa 15,000 bana nikaweka. Nimepakisha muda mchache kutoka na sina kakitu bana. Sasa unajua uko ndani utaona mtu na pesa hivi kwa mkono, lakini akikeuza ingie kwa hii mkono utatafuta sana. Hiyo pesa waliponipea nikapiga hesabu hii muda hivi karibuni niko nasikianga ati msamaha ya rais iki anafika ati mwaka kurudi chini wanaenda nyumba. Si nilificha hiyo pesa. Nakwambia nilificha hiyo pesa walitafuta ikakosa. Kwa sababu ni marufuku, hakuna mtu atata.
Akatadai.
Ile kitu wapishi walinifanyia kwa nyumba ya wapishi usiku. Walipiga makofi bana. Walipiga makofi bana, wewe pesa yetu chini pa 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 pa. Kasema ya tu umenipiga pikako. Lakini hiyo pesa nimeweka. Nikitoka hiyo pesa itaenda kunisaidia. Mmenipiga ndio lakini pesa haku. Na kweli hiyo kesi iliisha hivi, hata maaskari wakuja kunipeleza pesa yako. Hiyo pesa uliweka wapi? Tukaone chini uliweka wapi? Nikasema hakuna kitu kama hiyo, marufuku ni pesa. Chela pesa ni marufuku. Hakuna pesa.
Hakuna pesa.
Kidogo hivi. Na mimi nikaona bana watu wenye waliambiwa ati mwaka moja kurudi chini. Hii makosa yenyu ndogo ndogo hii watu wanaachiliwa na msamehe rais. Silipitia ndani. Kani nitoka hivi na hiyo pesa. Hiyo pesa nilipeleka mpaka nyumbani. Kufika nyumbani nikapata hanyumba yenye niliwacha. Hali mwaka mchanga alikuwa kanatosha nao. Ako nilikuwa nimejenga nyumba ya mabati 6. Nakawa hivyo. Najua kwa kwetu mchanga ni yenye mvua ikinyesha ya upepo ikifanya hivi inaosha. Pala nyumba ilioshwa mafito bana ndina hangi tu nyumba imelala imekaa hivi. Yaani iliosa hakuna. Si niliamua tu kusimamisha tu kingine haraka. Licha ya kuwa kwa boma majirani na manduku mnitaki.
So hiyo ni after sasa umekaa hapa hivi nje.
Nimekaa hapa hivi nje.
Tutakam tu kwa hiyo story yako ukitoka. Tupeleke pole pole. So umekaa remand for 4.5 years and sasa imefika time yako kuhukumiwa. Ulikuwa na matarajio ya kwamba utaachiliwa ama utafungwa?
Mimi nilikuwa natarajia tu nitafungwa. Sababu watu walikuwa wamenikataa. Na nikaona si chanzo mimi nilikuwa hata sijui kufanya kesi. Kila kitu mimi naitikianga tu. Hata mimi nilikuwa natarajia tu kama walisema niko naambiwanga tu utafungwa live. Utanyongwa, wengine wananiambia hapana. Hiyo kitendo ulifanya bila kujua. Hii hata watakufunga mwaka 3, mwaka 2. Sasa mimi nikawa matarajio yangu mwaka 3, mwaka 2. Nikilinganisha na yenye nimekaa rumani nikasema hii ya kufungwa hii ni kidogo nitamaliza haraka. Sasa matarajio yangu vile nilikuwa natarajia ikakuja ikagongana na 5.
Ukashtuka sasa.
Nikashtuka sasa, alafu kuna watu wenye wanaweza kukupea moyo bana. Kanipea moyo bana, wengine wananiambia bana sisi tumekaa mwaka 50 huko bana 20. Mtu anakuonyesha mpaka kati. Mtu alifungwa 40 years anakuonyesha. Iko mwenye anaenda 20 37, 20 30, 20 35. Hata mimi nikiangalia kati ya mtu kama huyo, mimi naridhika, mimi nakuwa na moyo.
So ukachenjiwa sasa from remand to kwa wafungwa.
Nikaenda kwa wafungwa.
Kuna difference
Iko different.
gani?
So ukitoa hii nguo yako hii ufae ya mfungwa, wewe sasa wewe ni mali ya serikali.
Mali ya serikali.
Wakisema enda kwa shamba na chembe, utaenda. Wakisema shughuli sasa leo ndio tunaenda na nyinyi. Uone? Sikuwa nakuja paka hapa stadium hapa hivi kupaka rangi hizi manyumba ya stadium hapa. Na nikawa sasa mimi ni mnyenyekevu paka nikawa natumwa kaseti kwenda kununua nilete.
Ukiwa na kunguru.
Hapa town nikiingia stadium walikuwa wanatumanga huko show ground huko kwenda kununua kaseti. Naleta.
Bila askari.
Kuna vitu vidogo vidogo Ananituma naenda nale. Sasa nikawanga mimi na mfungwa mwenzangu, kuna mfungwa anaitwa Trustee. Amevaa nguo ya blue. Sasa huyo tukienda na yeye, huyo amemchukua ni kama askari na ni mfungwa. Sasa tunaenda tunapiga maraundi town, tunarudi tunafanya kazi, tukimaliza jioni tunarudi jioni tunarudi jela. Hiyo ni life yangu tu wakati niliamua kufanya kazi kama hiyo. Yaani kuliko akili yangu ikae itolazi na kukaa huko ndani, tunajua kifungo na isongi. Wenyewe wanasema kifungo hapo na hizo.
Ukikaa idle.
Sasa mimi nikaamua ile kazi wananipea ninaifanya ni kama nilisomea. Ile kazi wananipea naifanya ni kama nilisomea. Na nikazoea hivyo.
Sasa ukinipeka rangi hapa kupaka utafikiri nilisomea. Ukiniambia sasa nishike ikurumana na kichiko nianze kupanga hii mawe nisimamie nyumba, utadhani nilisomea. Lakini si kusomea, ni vitu mimi naona na macho. Kwa sababu nilikuwa naona huko. Ukinipea randa useme swaka hii mbao randa na swaka. Ukinipea pawaso useme hii miti endesha pawaso, kata hii miti na upasue mbao. Ninafanya.
Hizo zote ulikuwa unasomea ukiwa huko?
Eh. Kazi kama ya maso nini nilifanya grade 2.
Haya.
Eh. Ilikuwa mpakia ya mwisho. Basi Mungu akanisaidia nikawaachia hapo nikaenda nyumbani.
Ulisomea course gani ingine?
Masonry na painting. Hii painting iko masonry tu yote. Hata mimi nilisomea tu masonry na plumbing. Yaani kazi ya mitaro mitaro.
Mm. Ya kuweka maji.
Kazi ya eh.
Mm.
Hiyo ndio nilikuwa nimezingatia sana, hata kama ningemaliza ningepewa hiyo karatasi hiyo kazi.
Mm.
Lakini sasa ni Mungu akanisaidia nikatokea njiani. Kufika huko nikazingatia upishi.
Mm. Life ya mfungwa bila watu wao nyumbani kumshikilia nasikianga inakuanga ngumu kidogo.
Eh, ni ngumu sana.
Yako ilikuwa na maungumu gani?
Yangu kumi nilikuwa nayo. Unajua kitu kama sabuni ya kuoka, kama una mtu yako hapo, itabidi tu yani kwetu marafiki ya watu ya kuomba, huyo akiokea namuomba uokee.
Mm.
Ama sasa kama sisi wafungwa, unaona ukienda tu kazi na maaskari hivi, usipoongea utasota. Lakini askari na kuna askari wanaitwanga welfare.
Mm.
Wakikuangalia umechafuka sana, basi wanakupea sabuni, tishu na mafuta. Kwa hiyo kazi unafanyanga.
Mm.
Sasa ilibidi mimi nijikibu tu, pili venye niligundua tu nikifanya hiyo kazi napata sabuni na mafuta na wembe ya kunyoa kichwa.
Mm.
Ilibidingi tu wana asubuhi mstari wa mbele, hata mimi cha kunywa lakini nimekaa kwa hesabu ya kwenda kazi. Mimi nataka tu kazi nje.
Kazi.
Nikasurvive tu hivyo mpaka nikatoka.
Wow.
Hata nguo sikupata huko na ati mtu yangu ameniletea nguo. Ati nguo tu ya rai ya kwenda nyumbani. Mimi maaskari ndio walininunulia nguo.
Aya. Wow.
Kanunulia longi, t-shirt, viatu. Kanisindikisha paka kwa geti hapo, akaniambia kwa heri, tuonane nyumba.
Tuwe nyumbani.
Kakanyaka. Kwanza nilitembea na mguu kutoka huko chini mpaka katembea mpaka wapi hapa flyover.
Mm.
Yaani natamani kuona nje.
Unatembea tu ndio tu uone tu nje.
Eh, nione tu nje. Kafika flyover nikawa nimechoka.
Ulikuwa umeniambia kuna 15,000 ulikuwa umepewa na wapishi ukaficha.
Niko nazo lakini sitaki kutumika.
Ulificha wapi? Na ulizificha aje?
Hiyo kisange ya kuficha hata haifai kusema. Yo.
Kwa nini?
Hapo tu ndani kwenyewe nilificha kwa mattress. Nilitoboa tu mattress shimo, si mimi ndio nachunganga malazi ya wapishi.
Mm.
Na si mimi ndio najua maandaki zote zenye ziko hapo. Si mimi nilitoboa mattress shimo nikaweka ndani, kaifunga tu vizuri. Ikatafuta hakuna, ikatafuta mpaka na watu yote. Haku?
Kwa hiyo mattress.
Eh. Lakini niliishi nayo mpaka hiyo masiku venye ilifika. Break ya kwanza nilifungulia hapa Kitale, kuangalia iko sawa, iko sawa. Nilienda ikanisimamia nyumba ya mabati sita, mabati sita nilinunua elfu ngapi? Hata haikufika 5,000.
Na macooks walikuwa wametoa wapi do? Na walikuwa wangapi wenye walikupea hiyo do?
Si nyinyi mnaendanga, nyinyi marais mnaenda mnaona watu wenyu huko chini, marumandisi.
Mm. Mm.
Hiyo pesa mnaandikishanga orandi. Mimi naenda nachukua jina yako nakuandikia pesa hapo hivi, hata mimi mrumandisi naandikia wewe mfungwa, wewe mpishi wewe. Naenda na wewe kwa welfare hapo hivi. Wana change pesa yangu wanaweka kwa jina yako wewe na welfare, mtajua venye mnafaa. Venye mnafanya hiyo pesa inaenda kwa jina yako.
Okay.
Haya, na kuna watu wanakuanga wametoka huko nyumbani, wakifika huko wakeni wakeni. Mtu pengine alificha pesa mahali penye ilitafutwa haikupatikana serikali. Najua kuna watu wenye wamezoea huko wakora huko sasa. Mtu anaingia na shilingi hata kama 2,000, 1,000 ama shilingi 500. Sasa akifika huko apea mpishi shilingi 500, mwambie huko nakula hapa hivi wiki mbili. Najua pesa ya mpishi hata hakuna kitu kingine yenye atanunua. Yeye anawe hata time mwingine akikuja 1,000 ndio utakula hapa wiki mbili.
Haraka.
Anawe? Hivi ndio anafanyanga, ndio anafanya pesa.
Ah. Sasa wakakupatia.
Kanipatia
Wakasema wewe tunakuamini.
kama kilina ya wapishi tunakuamini leo maflying squad wanakamu, weka hiyo vizuri.
Sama flying squad walikuwa wanaingia mpaka prison.
Eh. Prison niko na maflying squad yao.
So au inamaanisha nini?
Ni watu kama mashaiti.
Mm.
Eh, wale wanakujaga na nguo ya raia.
Anaweza kuja ukafikiri ni mwenzenu mrumandisi, kumbe ni askari. Sasa anaweza kuja mkakaa naye kwa room yenu ya marumandisi huko, kumbe ni askari. Aka anachunguza ni nini kinaendelea hapo. Labda mnataka kubomoa jela ama mna masilaha hapa ndani. Akiona na anaita wengine, anatoa.
But si yeye anatoa.
Anahusika kutoa, lazima awaite. Anaita watu wengi.
Eh.
Sababu si ameona. Akiita watu wengi aseme hii nyumba sasa ni mbaya. Hiyo nyumba yote inamwagwa nje vitu. Sasa hapo ndio nakutanga kama chochote uliweka hapo hivyo vibaya imeenda. Sasa nakutanga hapo hivyo chunga, mchunga laini yako. Ikikaa mbaya pesa jela ni marufuku. Kila kitu ni marufuku, ukipatikana ukali kubwa ni marufuku, ukipatikana mboga mzuri ni marufuku.
Kukula vizuri jela ni marufuku.
Ni marufuku wa. Nani alisema hiyo?
Eh.
Wewe unakula kama mdosi hapa hapa ni kwako.
Askari anakupiga juu ya kukula vizuri. Eh.
Tukakosania hapo. Sasa ilipita watu wengine, kama uko na akili unajifunza tu maisha hapo, ukilinganisha na huko nje. Unaishi tu kivyako.
Mm. Wow. So life imekuwa hard.
Hadi sana.
But sasa siku zimewadia, Mungu amekurehemu ukatoka.
Nikatoka na mimi nimekuwa mzee.
Ulishika ukiwa how old?
Kwa na sasa niko na nikipiga kutoka 1986 kuzaliwa mpaka saa hizi.
86. 4, 10, 10, 24, yeah, 38.
Sasa niko na 38.
Minus 10, ulishika ukiwa 28.
012 28.
So ulishika maybe ukiwa hapo 25. Ah, umetoka mwaka gani?
2022.
2022. So ulishika ukiwa hapo 25, 24 hapo. We,
Ndio niko Gen Z.
ulikuwa Gen Z sahi.
Kwa hiyo na niko mzee. Kwa analog.
Wow.
Sasa hii nimekuwa mzee.
Una feel aje ukiwa mzae?
Nikiwa mzee hivi naona tu hata uzee ni kama imeniweka mahali pazuri. Kwa sababu maneno mengi nilikuwa nayo nikiwa kijana, niliona kiherehere ikaisha. Nilijigundua mimi ni mzee. Basi mimi naishi tu maisha yangu kama mzee sasa, na ngoja tu uzee endelee kuongezeka mpaka venye kama ni uzee itanimaliza ni sawa, ama kama ni ugonjwa ni sawa. Lakini naomba Mungu sana ikuwe ni uzee. Nisiti kuona matatizo mengi.
Uzidi kuona mengi.
Aje niishi tu nisiti kuona mengi.
Kweli. Wow.
Unaona kama singeishi singekuona kama
Mm. By the way, kama ungekufa huko tungeonana.
Singeona kijana ya Songo.
Ya Sonko. Eh.
Na mimi papa yangu anaitwa Katumani. So unaona wewe nao ungeona na kijana ya Katumani.
Eh.
Lakini kwa sababu ya kuishi. So umeona tumeona kijana ya Songo na kijana ya Katumani, yani Mbekuturi.
Mm.
Na tutaendelea kuonana. Bora uhai.
Bora uhai. Bora uhai siku zote.
Na upunguze hii.
Eh.
Upunguze hii unaishi. Mimi niliweka mahali pabaya bana. Unaona niko na expert. Unaona mapengo ni expert.
Hebu. Hapana.
Yeah, hiyo sitaki waone sana. No ndio sitaki wanichekesha sana. Utaona expert.
Hiyo ni exhibit. Exhibit ya vita.
Ya vita.
Mm.
Hii mapengo hii nikishikanga hivi.
Mm.
Anaonanga tu useli nisaidia. Niko mahali pazuri saa hizi. Angalau niko kwa pitia majukumu magumu, maisha magumu, lakini usemi niweka mahali pazuri.
Pazuri.
Siku moja nitaomoka hata nikiwa mzee.
Mm.
Nitajipata kijana wa Songo, umenipandisha nimefika huko pengine Nairobi ama Tanzania huko kwa sababu yako. Na kijana ndapata huko ndakuja nikukumbuke nikwambie pasipo wewe, wewe unataka kuwa Mungu wa pili. Tutaomoka. Mimi naomba tu niishi. Licha kuwa nakaa kwa moto sana, hata ukiniangalia ni kama na sweat sweat, mwili imezoea moto. Sasa siku moja nitakaa kwa baridi wa.
So, venye ulitoka ukaenda home. Tuelezee venye imekuwa sasa maisha tangu toke prison tangu 2022. Ni miaka huu sasa ni mwaka wako unaelekea wa tatu. Yeah.
Hii maisha imekuwa ngumu bana, hata sijui niseme nini.
Tuelezee hiyo siku yenye ulifika hapo Kitale town, ndio sasa unaelekea nyumbani. Tuelezee sasa kuanzia hiyo siku mpaka leo sasa.
Hapo nilifika na akili yangu ikawa tu mwenye nilikosana na yeye ni mwenye ako hai. Yaani mwenye nilipika alikufa, lakini mwenye analalamika ako hai. Yaani wazazi na mandugu ya.
Yako.
Sasa nikawa napiga hesabu, nikifika nyumbani ni vita ama ni nini? Nilipofika hapa Kitale nikapata magari ya nyumbani, nilitangulia kwanza nikaulizia. Kwa nyumbani kuna kaaje, watu wako? Watu wako wazima, hata hiyo story iliisha, ni wewe wanaulizanga tu ukuje nyumbani, hata wanafikirianga ati ulikufa. Wenye wanaongea ni wenye nilikuwa natarajia wakuje kuniona, lakini hawaku. Lakini nilipoanza kukutana hapo Kitale wakaanza, hata tulikuwa tunapanga kukuja kukuona, wengine wanasema ulikufa ama sijui walikupeleka sijui Cherakani ati ulinyongwa. Hapo walinipandisha gari, hata hawakunilipisha. Wakanipeleka mpaka nyumbani. Kufika nyumbani kama walio wanasemanga ati mtu mwenye amekaa jela akifika nyumbani kuna kimila inafanyika, sio ati wanachinja sijui ng'ombe ama sijui kuku ama mbuzi. Mimi haikufanyika. Mimi kila mtu aliponiona hivi, kila mtu alikuwa tu shughuli zake. Wenye walikuja kunisalimia ni marafiki wa mbali mbali. Yaani wale kamunyweso. Ndio walikuja kunisalimia na wananisalimia na pombe. Ndio nimetoka mara ya kwanza, mtu yangu baro umetoka na pewa hapo ya 30, pewa hapo ya 50. Sikuanza maisha ya chai nyumbani ama ukali.
Ulianza ya pombe.
Nilianza maisha na pombe.
Juu sasa watu wako wamekutenga.
Wamenitenga hata marafiki wenye wananikaribisha karibu na pombe, karibu na sigara, sijui nini bangi. Sasa nikawa tu tondikia hata wamenikaribisha mimi nitumie. Nikatumia kwa hiyo muda mchache, siku ya kwanza, ya pili, nyumba yangu nyumbani hakuna, niko nalala kwa rafiki. Kalala kwa rafiki hivi siku tatu ya nne, mimi nikamwambia bana, mimi pesa yenye nilikuja nayo sijui kama itanisaidia. Akaniambia pesa ngapi? Nikamwambia ndio hii. Akaniambia unataka kujenga nyumba ya mabati ngapi? Nilikuwa nataka kujenga nyumba kama hiyo hiyo. Akaniambia kwa jirani kuna miti na anauza 1500. Hiyo miti kuliko ununue maposti ati nimetoka forest, enda nunua miti nikusaidia kupasua. Sini akanipeleka kanunua miti 1500 akanisaidia kupasua hapo, nikamnunulia hapo pusa. Kwa hiyo pesa akakunywa. Tukatoka hapo tukasomba hizo mamiti sisi wenyewe. Kesho yake tukaita fundi yule akamnyweso mwenye haitishi pesa mingi, akapima tena ya kanyumba fresh. Hiyo rafiki yangu tu akasaidia kuchimba mashimo, tukasimamisha. Kupoma nikaita kamnyweso fulani tena wana kilabu, wakanipomea na siku moja. Hiyo nyumba nilipoingisha tu hivi, nikaa tu kwa hiyo nyumba wiki mbili na mimi roho yangu ikakataa nyumbani.
Kwa nini?
Marafiki sana sana watu ya familia si wamenitenga. Sasa mimi nitaamka nikikaa tu hapo kwangu peke yangu, na ni shamba ya familia, ni usia niko kwa shamba yangu, ni shamba ya mzee yenye mwingine nyumba yake ndio hapo, mwingine ndio hapo, ya mama ndio hapo, ya nyanya ndio hapo. Sasa mimi niko kwangu peke yangu, nyinyi mnaniangalia tu hivi, hata nikienda kazi nikirudi, akili kaanza kuniambia watu siku moja watakuja kunifahamia kwa hii nyumba ama nini. Yaani kila mtu akiniona ni mbaya. Alafu siku moja nikawa kwa pombe mahali, nikasikia wako wananiongelea, huyu jamaa aliua mtu bana, huyu jamaa si mtu mzuri, huyu jamaa ni hatari bana, sijui nini. Na mwenye anaongea ni ndugu yangu ananifuata mara ya tatu. Nilipotuona hivi ni yeye. Tuliamka na yeye tena, si ati nilimngoja. Niliamka nikamulinga kofi. Alafu nikafikia tena nimemulinga penye nilipiga mtu akadedi. Akafanya mbaya, akaamuka akakuja akaniangukia. Akaniweka meno mahali. Aliniuma hapa hivi. Hapa hivi. Unaona hii ni meno yake. Aliponiuma hii meno, nilimshika na nikaweka chini juu ya mawe. Kuna kwetu kuna mamawe wenye wanakata hizo mablock hizo za kujenga manyumba. Msala amerenisha watu huwa wanakata mawe kwa shamba yetu hapo, amepanga hizo mawe na moto inawaka hapo. Nilipepe huyo jamaa nikampika tisa, nikaweka chini na nikamfinya mahali akanyamaza. Niliposikia yani amejisaidia kwa longi, nikamwachilia.
Hey, ulifinya mahali.
Nilifinya mahali akakunya kwa longi. Marafiki wenye walikuja kutuangukia venye walishika tu hiyo jamaa kuna kitu kwa longi, wakasema baro tena umeua mwingine. Umeua ndugu yako. Nini umeua ndugu yako? Nini amekunya kwa longi? Kweli kwenda kumshika kweli amekunya kwa longi na amenyamaza tu amefanya tu hivi. Akamtoa longi akaenda akamuosha akampeleka kwa nyumba akarudisha fahamu. Aliporudisha fahamu wakafuatilia hiyo story venye ilianza.
Wakakuta alikuwa anaongelea na marafiki wake hapo kwa pombe hapo, ati huyu jamaa aliua mtu, huyu jamaa si mtu mzuri. Na ni ile shamkosea, lakini akaniambia huyu ni ndugu yangu, lakini aliua mtu, huyu nyumbani hata tukae kwa amani, anaweza akatukeuka. Sasa huyu jamaa alipoamuka na nikaona ako hai. Nyumbani hakuna kitu walinifanyia. Walisema tu mwenye makosa ni huyu mwenye amefinywa huyu. Hata marafiki wenye walikuwa hapo walisema huyu tu mwenyewe hizo ndiye alianza hiyo maneno. Nilala tu vizuri, kesho yake nikaamuka, nikaoka, wakafikiria tu mimi niko tu hapa. Nilinyorosha tu vizuri, hata sikukuwa na pesa. Nikatembea tu kutoka hapo nyumbani, nikafika Endebess. Fika Endebess hapo marafiki wako hapo wakaniuliza, Paroko unaendanga wapi?
Mm.
Nilikuwa nataka nifike town Kitale. Wakaniweka kwa gari tena, sikulipa pesa. Kuniweka Kitale wakafikiria nimekuja shughuli ya maana nirudi nyumbani. Nikaanza kutembea tena polepole mpaka flyover.
Ilikuwa ile time alijipupulia, uliogopa amededi.
Si niliogopa amededi. Sasa mimi ni wasiwasi ikanishika. Nikasema ni kifungo mara ya pili tena. Niko na wasiwasi lakini stroke. Niko nyumbani. Wasiwasi iko lakini stroke sasa roho ikaniambianga kifungo ya pili. Huyu sasa ameenda ni ndugu yako. Huyu sasa utaenda kabisa. Bahati mzuri akarudisha fahamu. Aliporudisha fahamu mimi na ndio shauku yangu ilirudi ikasema hapa sasa usikae hapo kwa hivyo. Hii ni kama shetani sasa inaivike na kuandama. Imepakia kidogo sana uwe ndugu yako. Acha tu mimi nitoke niende. Katoka tu hivyo polepole mpaka venye nilifika hapa Kimini. Kufika Kimini nani nilikuwa na marafiki wenye nilikaa nao kitambo kitambo. Wakanionyesha masection ya kupata kazi. Na nikaona nikashikia tu pole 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 na nikawaelezea yaliyojiri. Wakaniambia wachana na huko, tukae huko hata kama ni shamba utanunua huko. Bora uko na mikono. Toi jamaa akaniambianga tunaenda kwa Mudavadi. Nikasema Mungu asante. Nimeenda kupata ka point.
Eh.
Sikianga mheshimiwa ukifika kwake.
Mato. Mato.
Ukifika kwa mheshimiwa umuelezee tatizo lako ulizo nalo.
Mato utapatiana shamba. Uliambiwa unaenda kwa Mudavadi.
Nikakumbuka iko jamaa Natembeya alimnunulia pikipiki.
Ni.
Nikakumbuka iko jamaa Natembeya alikuwa sijui wapi kwa mkutano.
Eh.
Ilikuwa Kamukuywa. Like
Pengine hapa kuna mtu anatuwatch, ni pengine hata pia huo Mudavadi anatuwatch, atakupea point.
ay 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 ay, unajua itakuwa shukrani sana. Nikifikiria kwanza jamaa ananiambia tunaenda kwa Mudavadi. Memory yangu ya kwanza ilikimbia ikafikiria Natembeya mwana nunulia mtu pikipiki.
Eh,
Yaani pikipiki mpya.
eh,
Alienda na maachendi wake, alipewa maachendi wanatembea kwa duka.
uko Nakuru huko.
Wakachukua pikipiki mpya.
Mm.
Sasa hii mata amenipeleka kwa Mudavadi.
Eh,
Wallahi siendi kwa nyumba kubadilisha nguo, nilitoka nikiwa hivi.
eh.
Niko na imani nitapata hapo kwa point.
Lakini sasa umepatana na mtoto wa Sonko na watu wengi, hata wengi siwajui wenye wanatuangalilia.
Sasa mtoto wa Sonko. Eh, lakini bora tu nimepatana na mtoto wa Sonko ni karibu, Mudavadi ni karibu yake.
Eh, ni wengi sana. Mm. Yeah.
Mudavadi ni karibu na mtoto ya Sonko.
Eh,
Sasa mimi ni kama niko naye.
eh.
Alikuwa hata nikirudi kwa nyumbani nasema itakuwa ni furaha.
Mm.
Sisemi ni lazima, lakini itakuwa ni furaha kwa nyumbani.
Eh. Mungu ata come through. Usi give up.
Ah, mi never give up.
Yeah, you never give up.
Hata
Eh, never give up.
bora uhai. Hata sikondi, natamani kukonda.
Ah, ah.
Yaliyotendeka mbele, yani yaliyopita si ndwele.
Mm.
Tukaange yajayo.
Mm.
Mimi nilifanya bila kujua nikiwa mtoto, yaliisha.
Mm.
Sasa hivi ni mzee.
Mm. Mm.
Kama ni nywele nilikuwa nayo, sasa niko na nywele nyeupe, hata ukiangalia vizuri umeona ndio iko mkuu.
Yeah.
Umeona nimekuwa mzee.
Zako zinakuja kwa mguu, si kwa kichwa.
Badala ya kichwa zinakuja kwa kichwa ni kiara, kwa mguu ni nywele nyeupe, nywele nyeupe.
Nyeupe.
Sasa nikionanga hii nyeupe kwa mguu, anasema Mungu asante, useme niweke mahali pazuri.
Mm.
Nashika kwa kiara yangu hapa, licha ya kuwa watu wanapenda kunilaani kila wakati.
Anakuambia nini?
Ati hii kiara ni umasikini.
Ah, ah, yako ni utajiri.
Unaona wakati wanasema ati hii kiara ni umasikini.
Ah, hiyo sio umaskini.
Ah, mimi nakatanga wallahi bilahi bana. Ati ya umasikini.
Wewe si maskini.
Na mtu anajaribu tu kuita hii kiara ni ya umasikini.
Mm.
Hata kama wanasemanga ati usihukumu ucho ukahukumiwa, mimi wanasemanga ulaaniwe kabisa.
Mm. Eh.
Hii yangu sio umasikini.
Ah.
Hii yangu ni utajiri. Mimi mwenyewe nashikana naamini.
Eh.
Hii kiara yangu ni ya utajiri.
Licha ya kuwa hata kama nitaishi miaka 100 nikiwa maskini, nitapata utajiri nikiwa na miaka 200.
Amen. Amina.
Pati mzuri kijana ya Sonko, pap.
Ndio huyu.
Mungu fanya kazi yako.
Mungu amesikia maombi. Ya manze. So sasa unafanya nini Kimilili?
Kimini hapa mimi ni kuhustle tu kazi ya kupiga. Hata kama uko na kazi ya catering hiyo unaweza ukaniita naweza fanya.
Unapikanga nini na nini?
Mimi chakula yenye utanipea kama kupika kama kitu kama hoteli inakuanga na kitu ya kwanza maandazi, chapati, pilau, mchele, yani wali, maharagwe, githeri, mboka mboka hizi.
Mm. Mm.
Yani vitu ya mchuzi mchuzi hii si kusomea, lakini mimi si mzuri. Bora uniletee material hapo.
Mm.
Na nikienda na wewe kwa duka ya kuitisha hizo vitu, utafikiri mimi nilisoma.
Wewe ni hatari.
Nitakwambia chukua hii, chukua hii, chukua hii inatumika mahali fulani, hii inatumika mahali fulani. Na mimi nakupangia hoteli na watu wanakula wanafurahi.
Eh.
Lakini ile kupata mdhamini wa kunikaisha vizuri, hata kama niko mzee hivi, wacha nipate tu mdhamini maana nikaisha tu vizuri, aniset free akili yangu ikae tu ni yeye.
Mm. Mm.
Ananilisha vizuri, nang'ara, nalala vizuri, kazi na imaintain vizuri.
Mm.
Nipate jikoni yenye napika bila ya moto mingi, yani sikio joto mingi. Napika miaka mingi sana. Lakini saa hizi yenye nafanya fanya hapa, nafanya kwa jikoni yenye iko kama penye tumekaa hapa, na hizi zote ni sufuria.
Mm. Na zote ni moto.
Yaani moto, hizi ni jiko na niko ndani. Hiyo jikoni napatikananga ndani mimi peke yangu.
Peke yako tu.
Peke yangu. Kwa sababu watu wanafanya tu pap. Kama ni mtu wa kupakwa pap ameenda. Kama ni mtu wa sijua nini nini pap ameenda. Sababu joto ni mi.
Ni mingi.
Kijana ikatumani nilijiamini bana, hata kama ni moto. Mimi wache nipige tu waseme huyu jamaa alikuwa mpishi moto ikamuua. Lakini wasinipate kwa boma ya mtu ama ati nimepigana na mtu fulani mahali ama kwa pombe ati shida imepatika kitambo sana.
Uliacha pombe? Uliacha pombe lini?
Fenye nilifinya tu ndugu yangu hivyo.
Mm.
Fenye nilifinya ndugu yangu akawacha kitu. Na nikaanza safari. Hivyo ndio niliwachanga. Nikaendelea kutumia mihadarati ingine hii, yani kwa sababu ya stress. Mihadarati iko mingi ati ya stress, lakini niliona haisaidii. Mpaka hii madawa ya machisi nilimeza kumeza kwanza. Inisaidia, lakini ukimeza sasa unakuwa blackout. Nikaona ikaanza kuninyima nguvu ya kazi. Nakaa tu stress, akili imesimama, nimefanya niko naongea nayo akili nimefanya tu hivi. Mpaka venye utanishtua tena.
Mm.
Nikichomako hii mangine ingine inakuwa na moyo ya hasira hasira hii. Oh, sijui nini. Ah. Nikaamua acha nitumie kitu kimoja ambaye tu mimi mwenyewe nitajicontrol naye. Mpaka venye niko hivi, si niko salama.
Kabisa.
Hata sijakonda.
Kuna mavijana wengi wanatuwatch hapa hivi nje. Na kuna wenye wana hasira kama wewe hapo awali.
Wenye hasira kama yangu.
Mm. Yeah, yenye ulikuwa naye awali. Sasa hivi umesema ya hasira ilisi.
Yenye nilikuwa nayo. Ah, sasa hivi ana moyo maziwa.
Eh.
Roho ilikuwa ya pilipili, sasa ya sukari.
Eh. Eh.
Ukilamba inameseka. Hiyo wakati ilikuwa roho yangu kilamba imeseki. Sasa hiyo roho yangu kilamba inameseka bana.
Mm.
Licha ya kuwa niko na exhibit hapa, lakini hii chuanga tu hiyo ni exhibit tu bure.
Eh. Yeah.
Lakini iliisha. Hata kama ningepata pesa ya kununua meno mengine ya kwa.
Unaweka tu.
Mimi nanunua meno naweka, nawaambia bana mimi ni mcha Mungu bana, chayo tena kitu. Lakini sasa nikawa niko cha nipaki na exhibit yangu.
Weka chini. Kwa sababu najua kuna wase mavijana wengi. Ningependa uwashauri. Wape ushauri.
Mimi ningependa kushauri wenye roho ya pilipili kama yenye ilikuwanga yangu hiyo.
Mm.
Watakaporudia chini hiyo roho ya pilipili, waweke ya sukari, watalambwa na kitu chochote. Hata puzi kipita ninakulamba, ninakulamba, ninasikia iko vizuri. Lakini ukiwa na roho ya pilipili, hata kama uko wapi, hata kama unafanya kazi kwa boma ya mtu, kwa wako na roho mzuri.
Mm.
So sasa kama mimi hapa Kimilili hapa, kwa sababu ya utulivu yangu, na wanajua mimi si mtu ya kamunyweso, wanajua mimi niko napitia kazi navumilia moto.
Mm.
Mimi nafanya kazi lakini kuna mwenye ananitaka. Saa hizi hata kijana ya Sonko ananitaka yani kwa sababu ya umaarufu ya na mimi si mtu ya hasira.
Mm. Maarufu yako.
Unajua ukiwa na roho ya hasira, mtu akiangalia kwa macho yako hivi, anajua tu mtu ya hasira, huyu siwezi fanya naye ka.
Atajua.
Mtu ya hasira anafaa afanye kazi ya mjengo na akuwe ni mtu ya kukoroka, kokota hapo chini, kokota hapo chini.
Ndio yake hasira yake hapo.
Saa 2 mpaka saa 11 hiyo apewe 300.
Eh.
Hasira yake itaishia wapi?
Hapo.
Unajua mtu akitoka hapo kitambo afike nyumbani hiyo 300 ana. Kamunyweso na vitu ndoko ndoko hii 300, anaenda kulala na hasira.
Hapo.
Kesho anaamka mbio kwa site.
Hasira yake.
Mbio kwa site. Hapo tu ukikosana kidogo tu umetokana.
Hiyo ni hasira kubwa kubwa.
Kubwa kubwa.
Eh. Sasa mimi napenda kuambia wenye wako kwa nje, hata sio nje peke yake, unajua jela iko TV.
Mm.
Si unajua wanaochi.
Eh.
Na sasa kama wako wanatuhoji huko nje, huko ndani ya jela huko, nawaomba tu watoke na roho safi huko. Mtu atoke huko naenda kulipisha, huyu jamaa alinitendea, huyu paka ni revenge. Kurevenge raia hapa nayo amekungoja. Anasema unaona huyo fulani huyo? Akionekana tu saa. Toka huko na roho mzuri, onyesha roho ya heshima na sura yako mzuri. Asema ai, huyu jamaa hata kama alikuanga pilipili, enda mulambe kidogo muone. Siku hizi ni suka, hautakosa kitu.
Ni sukari.
Utasikia anakuambia shika 100, shika 50, shika 200, kuja tuende kwa mtafatiko ka kitu.
Mm. Mm.
Sitakuwa amekuamini.
Mm.
Wewe ni mtu mzuri, hata akikuacha na watu utakaa nao.
Mm.
Mtu akikuachia mali yake utakaa naye.
Yeah.
Tunakaa kwa amani.
Mm.
Hasira ni hasara na hasira inaua na haipepi.
Yeah. Kweli.
Watu wengi wa mada wenye wako jela ni roho ya hasira, hasira hasi, hasira hasira.
Mm. Mm. Hasira hasira.
Na vijana wengi wenye wako na familia yao kwa boma ni roho ya hasira hasi.
Mm. Hasira hasira.
Sasa naomba nyi pakeni roho yenu mafuta ing'are, ujulikane hata na wazazi na mandugu zako.
Eh. Mm.
Mi roho ya hasira nilifanya hata mandugu zangu na wazazi wakanikwaa wakasema huyu kwa hii boma hapana.
Mhm.
Licha ya kuwa nakaa na yeye, kila mtu atakuja kufanya revenge. Huyu mtu hata si mzuri.
Si mzuri.
Sasa mpaka wakuja kuongelea mahali kama kwa pombe sijui wapi. Ilibidi niseme mimi na roho yangu mzuri, nimekuwa mtu mzuri, lakini kwa vile nilitenda hiyo kitendo bila kujua, nao wanajuanga hapo mbeleni mimi nilikuwa mvuta bangi, mkunywa pombe, mvuta sigara, wanajua huyu hajabadilika.
Hajabadilika.
Hata nikiwaeleza nimebadilika. Ah, wanasema huyu amebadilika, wanaenda wanaanza kuongeleshana.
Na bado anakutumia.
Huyu jamaa amebadilika. Huyu jamaa amekuwa mtu mzuri kweli. Ah, huyu hapana ba. Sasa unaona wakianza kulalamika hivi. Hata kama ulibadilika, sasa unaanza kusema sasa mimi hapa kwa hii familia wamenikataa, sijui nini. Ndicho cha kuambia ondoka. Lakini wanasemanga akufukuzae, akwambie to, unaona kwa vita.
Kwa bitoka.
Sasa mimi niliona familia yangu kwa tabasamu yao. Hao watu hata nikienda nikitoka hapo hata niende kama kwa baba yangu mwingine hapo.
Mm.
Nipata hapo hivyo wako wanakunywa chai. Watanikaribisha hapo nikunywe. Nitakaa chini lakini watanipea chai. Kitu yenye watanipea ni pombe. Nikitoka hapo kwa sababu kwetu familia yetu imepangana hivi kwa baba, kwa shangazi, kwa baba mwingine mwingine. Nikizunguka tu hizo nyumba zote, hakuna nyumba yenye nitakunywa chai. Kwetu kwa watu wanauza pombe karibu wote.
Wote.
Na nikitembea kwa kila nyumba sijawahi pewa kikombe ya chai. Hiyo kitendo ilinikwaza. Nilipopiga tu hesabu, hata niende kwa shangazi, alinipea chai. Tamu siku hapo, mpira ya pombe iko hapo anauza. Lakini akichukua kikombe, ananimwagia pombe ndani yako na thermos ya cha. Nikienda kwa ndugu ya baba hapo ni hivyo, nikienda kwa nyanya hapo ni hivyo, nikirudi kwa baba yangu kwenyewe ni hivyo. Ai! Hiyo kitendo ikanikwa, ikaongezea kwa kufinya ndugu yangu tena ikanikwa.
Wakukwaza. Mm.
Nikasema sasa hapa ya kunisaidia mimi. Kwa vile mimi nilikuwa na hasira na imepunguka, hao ndio wanataka kunifanya tena ipande.
Pande.
Sa nilipokanyaga kubwa kubwa mpaka Kiminini.
Kaondoke.
Kimini nilifika mashangazi yangu sababu Kiungani hapo watano. Sasa Kimini na Kiungani distance gani?
Karibu sana.
Hata nikitembea mguu nafika.
Unafika.
Kwa gari na pana 30 bob nafika, lakini wananionanga. Nilisema acha mimi niishi maisha yangu. Kina shangazi wako hapo, wazazi yangu wako hapo, marafiki wako hapo, lakini Kimini niwache nione mwenye yako karibu yangu, ndio ndugu yangu na ndio familia. Na kweli ukienda Kimini mimi wananipenda kuliko hata huko nyumbani. Sasa tushuka na wewe Kimini hivi.
Mm.
Utafikia mimi nilizaliwa Kimini, niko na shamba Kimini wapi, naishi kwa landi. Lakini nikisimama tu kwa stage, watu wenye wananizunguka wote ni marafiki wa karibu karibu na matajiri wangu, yani wa mahoteli hoteli.
Mm.
Wanasemanga tu kuja pika kuja pi. Hata huyu msichana mwenye alinichukua, mwenye nilianza kazi kwake leo.
Mm.
Huyu alinitolea mshahara penye nilikuwa. Aliniuliza, "Paroko chini unapiganga na pesa ngapi?" Nisema na mimi kwa siku ananilipanga shilingi 300. Unapiganga unga ngapi? Kama iko chini ni 30. Yaani kwa hii masiku ya katikati ni 30, 28, 30. Lakini Sunday naenda mpaka 40, 42. Aliniambia mimi kwangu ukipika unga site ya 12, hiyo ya kilo mbili mbili, site ya 12, yani pandolo moja, na kulipa shilingi 400. Na nakupea nyumba haulipi. Unaishi kwa nyumba yenye hauli na unafanya kazi na kulipa shilingi 400.
Olivi. Mm.
Na nikasema kama unga ndapika saiti ya 12, yani saiti ya 10 wanilipe 400. Na nikipitisha yako tena saiti ya hiyo 10 yenyewe tena. Mwenyewe tu ndiye aliniambia ninakulipa kulingana na venye unga inapa.
Napanda.
Na nikachipika akili nikasema na mimi venye niko na speed ya 120 hivi. Ni pale tu wateja wamefuatana hivi. Ati unga inaisha na kanda, unga inaisha na kanda. Mungu mmoja anapika mifuko 50. Ili mshahara ende wapi?
Juu.
Akili yangu ilifikiria mara hiyo hiyo, nikaambia msichana, mambo yako nimekubali. Nilihama jana yani. Penye nilikuwa huko mara muko, nilihamia tu hapa soko hapa Kimini, hapa tu soko kwa karibu kwa AP hapo hivi. Leo nimeamkia kwa hiyo msichana kazi. Nipika maandazi vizuri, mato amenipata hapo niko napika. Tena wateja wenyewe wenye walikuwa wanakula kwa ile hoteli nilikuwa, wamenifuata wote, yani wamenifuata. Uko hapa. Uko hapa. Wamekuja tena ile hoteli kwa hiyo msichana. Amefanya hivi. Na ni chakula tu kidogo kidogo, ile sufuria kidogo kidogo. Wamefanya hivi. Hoteli kidogo na anauza 20,000 kwa siku.
Eh.
Na nikaona amenipea nyumba mzuri. Ingawa si kwetu lakini ninafungua keti. Msa yake ni mwalimu. Ako kwa room yake, mimi napita naenda kwa nyumba yangu huko, alichenga ile nyumba inakuwa mlango mbili chini ya ilikuwa ni ya watoto ama nini. Lakini kwa room ya mfanyikazi ka. Nikaona nyumba imepangwa tu vizuri. Kitanda imepangwa, malazi, mattress, maprangi, nikasema ala, mpaka super net. Ati nimepepana na sangu. Ah, niliweka yangu kando nikalala vizuri. Nimepika tu kazi perfect tumekuwa. Yenye nataka, yenye nilikuwa nataka mimi naomba tu nipate.
Utapata bro.
Unaona tu mimi nikipata support tu wa kunisaidia. Akili mingi yenye niko nayo si kusoma, lakini nikitumika tu vizuri, hata wakichukua tu kichwa yangu waweke kwa kompyuta, wachukue tu akili yangu, inaweza saidia watu wengi. Kwa sababu niko na maarifa mengi, lakini capital sponsors hakuna. Mtu kama mimi sasa nikifungua hoteli yangu ati nikuwe tu kama na kitu kama 50,000. Unajua inanitosha kusimamia hoteli kubwa sana yenye naweza kuandika tu hapo kwa menu juu inaitwa tu Njiwa Hoteli. Lakini haku.
Kuna.
Sasa wewe una hii kazi ya 300. Maji unanunua, sabuni unanunua. Sasa ukipiga hesabu ya 300, ninahakikishanga pesa ya nyumba kwa siku lazima nalala usingizi ya 50 bob. Naweka hiyo 50 bob. Kwa mwezi ni 1500. Hata ifanye nini, hata nimekosa chai namna gani, 50 ya nyumba mpaka ilale. Afadhali nikose chakula, lakini penye naenda kufungua nyumba niweke usingizi, nikuwe na Mungu mwenye naombanga huyu, nasema tu Mungu siku moja atakuja kunionekania. Sijui ni leo. Mimi nimechimba paka mavisima ya maji. After kutoka jela. Nimeingia paka kwa kisima ya urefu ya futi 45.
Mpaka hewa inapotea huko chini.
Kisima ya mwisho kuingia urefu ya 45 hiyo. Nilipotoka ndani nilisema sitawahi chimba shimo na kurudi kwa tunaenda kuosha shimo ndani tena. Sitawahi. Nilikuwa nachimba mashimo napata pesa. Ile kisima ilikuwa inatumika na ikakuja ati ikasipa ati maji itoke. Mimi nilikuwa hatari sana kuingia kwa shimo kufufua hiyo maji. Lakini nilipopatana na hewa yenye iko hapo kuanzia kwa 25, kwa futi 25 kwenda mpaka 40. Kuna wengine huko chini wakichimba hiyo shimo size hiyo shimo ya futi 50 kuliko wakunyonge ati umefanya sijui makosa gani ama umesumbua, kuliko wakunyonge. Wakikuteremsha tu kwa hiyo shimo, hakuna haja wa kuponde ponde, wanakuacha tu kwa ndani. 30 minutes umekufa. Imagine nilikuwa kwa shimo lakini maji imenifikia hapa.
Bado unagonga huko chini.
Ile hewa iko hapo chini. Kuanzia ukiwa chini kuanzia hapo hivi kwa 30. So mwacha futi 30. Tuseme iko kama 35, umwacha 30 uko kwa 5 chini. Kupumua huwezi pumua, unakufa. Nilikuwa nimetupa makanda ya ndizi kwa maji, ati inasaidia kuleta hewa. Mimi nikiangalia hivi juu naona mfuke wa. Bahati mzuri nilikuanga mchanja, ninafunga kamba kwa miti huko nje, ninashuka na kamba yenye nitatoka nayo ndani, kamba kando na ya kutoa mchanga na maji, nafunga tu ingine kando huko. Na kwa kama nimejifu, niliposikia napatilia hewa kuhema.
Umejifunga.
Nikatest, Ah, wachi kazi, nilishika kamba.
Hapana.
Niliongea kama niko futi 20 yani, nikaambia watu huko chini mimi nimeshinda.
Umeshinda.
Kweli kutoka nje waliona niko na hema vibaya sana. Para ni hizi baridi na sweti. Hapo ndio nilifungia biashara ya shimo, nikaamua tu kwa hii dunia nimejaribu kila kazi lakini sijamaliza kazi zote. Yenye itanipea tu muda ya kusukuma sukuma, pengine huko mbele Mungu aka ananingoja ngoja. Wacha nipaki tu catering. Ana bado Mungu nipate tu kikundi ya catering nijiunge nani wa kunichukuanga tu tukienda masafari. Lakini sijapata.
Utapata.
Eh.
Watu ni wengi hapa wenye najua wanafanyanga kazi ya catering.
Eh.
Pia watu wako na mahoteli na wajua wako wengi.
Eh. Wanaweza kunichukua?
Ai, mbio sana.
Ai ai ai.
Hebu wape namba.
Namba ni 01 0 0 0 19 15 40 48.
01 00
01 00 19 15 48.
19 15 48.
Eh.
Na mtu mwenye anataka kukutumia ya sukari, atakutumia inatoa jina gani?
Itatoa jina Dennis, nilichukua ya rafiki yangu. Eh.
Dennis nani?
Dennis Wangila.
Wangila.
Eh, tena ako tu hapo Kulorini kwa tena anauza hii malaini ya nini ya Safaricom na Airtel. Kwa sababu mimi nilikuwa na line yangu na nilikuwa na stakabadhi yangu hii kipeti ya Safaricom. Lakini kwa hiyo harakati ya kupiga biashara zangu hapo Kulorini hapo, nikaenda kwa duka kupiga shopping. Na nilipopiga shopping, nilipeana pesa na nikatoka kwa kipeti. Kuweka niliweka miss.
Mingi. Miss.
Niliweka miss. Kutoka kama hapo mpaka hapo, kurudi kwa hiyo duka nikasema nimeangusha hapa hivi kipeti, haikuonekana mpaka na leo. Niliangusha mwezi wa 8 mwaka jana.
Nafaa uende ureplace ID.
Nilipeana ripoti kwa polisi huko, wakanipea OP namba tu ndio niko nayo kwa nyumbani. Eh, sasa inafaa ni eh.
Uende ureplace. Ndio pia mwenye anataka kukuitia kazi ya kuita ukiwa na stakabadhi yako original. Ndio.
Eh.
Mambo itakuwa fresh.
Itakuwa fresh.
Asante sana manze.
Eh.
Nimefurahia sana.
Eh.
I'm so happy to meet you, man.
Lakini sasa ukitaka kutuma kasukari kwa namba nimekupea, inafika.
Na nitakuwekea. Itafika. Ni uko nayo?
Ni register Airtel Money.
Umeregister Airtel Money?
Eh.
Itafika.
Eh, itafika.
Sawa, tutajua ni aje. Si ndio?
Lakini unijaribie bana. Nikifika tu hata yani wanasema tu ati Nairobi ama mimi bora mahali popote pe ndafika. Bora ikuwe ni kazi ya catering. Mimi ni wae wa unaangalia hii ni rora. Hii ni rora imenifinya hivi.
Hiyo.
Eh, hivi.
Jua kuchangamka.
Eh, hii ni rora. Alafu hii ni kukanda unga. Unaona hizi zenye zimekomaa hizi? Hizi ni kukanda unga hivi. Sasa mimi kuchanganya unga, usifikirie ati unga mkono wangu itakatalia ndani. Hii ilipika zoezi ikazoea. Nikimwaga pandolo moja kwa pesheni moja, hiyo naikoroga safari moja.
Bundle.
Eh, hata kama ni ya kangumu. Unajua naye kangumu vile inakuanga. Hii mkono wangu imezoea, unaona iko na mainjari. Watu wanafikiria napikanga mapresa hapo kwa simiti. Si simiti, ni unga ngano.
Wadau, you've heard from Mbaru. Manze, mimi naweza kaa hapa tupige story hadi kesho Mbaru.
Eh, tupange tu siku ingine.
Lakini Mungu ni mwema. Tutapiga siku ingine.
Uzuri tumepatana hivi
Si kutoka leo ni bro yangu, simekwambia.
kutoka leo.
Manze.
Eh.
So pia nyinyi umepewa namba ya Mbaru. If you have any kind of help, maybe unahitaji mtu wa kuwa kwa hoteli yako, msee anaweza kuwa anakupikia machapo. I know so many of you guys have hotels and yeah, tuko na Mbaru hapa. Changamkieni hiyo namba. If you have any kind of help, call him.
Kama mtu hajaishika nirudie.
Rudia.
01 00 19 15 48.
Awesome. Yeah, thank you very much guys for watching. Changamkieni manze. I'm so happy. I'm so grateful. It's been an awesome time hapa hivi. And yeah, those of you who enjoyed the story, make sure you like the video. Kama bado huja like the video ama hujabambika na video, also like the video manze. Yeah manze, tashukuru sana. It normally helps in spreading the word and the vibes to so many people out there. Yeah manze, that was our time with Mbaru. If you haven't subscribed to the channel, kindly subscribe. Turn on that notification bell ndio kuange ever notified kila time tunaletea new video like this. And also do not forget to tell a friend to tell a friend about Ituge TV, because the word of mouth also goes in hand. Yeah manze, that was the time in Mbaru. If you have an interesting My Life in Prison story, you'll have to share it to the whole world. We have made it easy. These are our numbers. Reach out to us. Taweza kupiga story kimoja au vipi? Yeah manze, that was our time. Have a lovely night for those of you who are watching this video when it premieres. Have a great time if you're watching this video as on random times, man. Have a lovely time. Till our next time, peace.